Made.
Ambayo Bwana ameifanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na wale wanaotufuatilia kwenye mtandao, kwenye channel media zetu, hii ni ibada ya kwanza na leo ni somo la pili.
Those following us in the media, on our media channels, it's our first service. It's the part 2,
Sijajua watu wangu wa media kwa nini wanaweka part. Nimesema somo.
lesson 2.
Mi napenda iwe somo. Hii sio part 2 wala sio season. Hili ni somo la pili.
Lesson number 2.
Nilipenda kwa sababu maalum zamu hii tuwe tunaita somo. Kwa hiyo hata unapoandika, andika somo la pili.
When you write, write lesson 2.
Kwa sababu nilipokuwa naweka tangazo nilisema somo, sikusema part.
I said lesson, not part.
Kwa hiyo weka somo la pili.
Lesson 2.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na leo kimataifa ni siku ya wababa.
It's a Father's Day internationally.
Sio siku ya wanaume.
Not the Men's Day.
Sio siku ya wanaume, kwa sababu tatizo walokole huwa mwanamke yeyote anaitwa wamama.
Not Men's Day. Only women can be called a mother.
Tunapenda kuita hivyo. Lakini kwa mfano ile idara yetu ya kina mama inaitwa Jewawi, sio wamama.
Jehovah Department of Mothers, not.
Wamama ni wanawake, sijui wa namna gani, kwa sababu hata neno Kiswahili halipo hilo neno.
There is no Swahili word for that.
Halipo neno la wamama.
There is no women.
Ila kwenye ulokole Tanzania nzima hilo neno ni maarufu sana.
That word is very famous.
Lakini leo sio siku ya wanaume, ni siku ya wababa.
It's not a men's day. It's a father's day.
Yaani yule aliyesababisha mwanamke fulani akapata mimba na akazaa mtoto,
The one who impregnated a woman and bore a child,
au yule ambaye ameamua kuasili mtoto akawa mtoto wake, anamwita baba, ana wajibu wa baba juu ya yule mtu,
has adopted a child and become his child. He is responsible as a father upon them.
anaitwa baba.
That one is called a father.
Tu anaitwa baba na mke wake, ila yule anayeitwa baba na mtu mwingine nje ya mke wake.
Not only by a wife, father, a person who is not a wife.
Hii ndio siku yao.
Today is their day.
Lakini tutakuwa na kitu chochote cha kufanya, tunakukumbusha tu leo ni siku ya wababa, na kama baba ukumbuke kufanya mambo kadha.
We won't do anything special. It's a Father's Day. As a father, do some things.
Wale walioangalia kwenye kipindi, kwenye nani, kwenye group letu, naomba uwe unaangalia, na kama hauna simu ya mtelezo basi, lakini kama una simu ya mtelezo na hujaunganishwa kwenye group letu leo, kabla hujatoka ibadani, nenda pale kwa watu wetu wa media, waambie wakuunge, ili yale matangazo yetu yawe yanakufikia,
Keep viewing in the group. If you have no smartphone, if you have a smartphone, if you're not in the group, before you go out, go to the media department, tell them to just join. You can see all the announcements.
yawe yanakufikia.
They can reach to you.
Wakati mwingine nakuwa na maelekezo, wakati mwingine nakuwa na mahubiri.
I have directions. Sometimes I have preachings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnisamehe nimeanza na matangazo kwa sababu wakati mwingine mwishoni huwa ninasahau.
I began with announcements. At the end, I tend to forget.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na wasalimu kwa jina la Bwana. Kaa ukijua uko kwenye moyo wangu.
You are in my heart.
Wengine wanasema kwenye vilindi vya moyo wangu.
In the depth of my heart, you're there.
Upo huko.
You're in the depth.
Ninakuombea.
I pray for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama Mungu wa mbinguni amekuandika jina lako kwenye kiganja cha mikono yake, jina lako lipo, na mimi ni mtumishi wake, hata kuwa ameacha kuniagiza na kukuweka wewe kwenye moyo wangu.
If God in heaven engrave your name in his palm, your name is engraved there, and I'm his servant. He will not have faith to direct me and to engrave you in my heart.
Kuhani wa Israel alivaa kitu maalum juu ya nguo zake.
The priest of Israel, he wore a special ephod.
Wenzetu wameigiza wakatengeneza majoho yenye Alama za namna hiyo, kitu kinachofunika mbele na nyuma, kwenye huku nyuma mabega, huku mbele kifua.
Such kind of marks. It covers forward and backward, in the chest and the shoulders.
Kuhani alivaa mawe maalum 12 yaliyokuwa yanamwakilisha kila Mwisrael kwa huyo kuhani mbele za Mungu.
He wore 12 stones representing every Israelite to the priest before the Lord.
Kwa hiyo, kwa maana hiyo, wewe upo moyoni mwangu.
For that meaning, you are in my heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Upo moyoni mwangu kwa namna ambayo huwezi kufutika.
You cannot be wiped away.
Hujaandikwa kwa penseli wala hujaandikwa kwa wino, umeandikwa kwa moto.
Not by a pencil, not by ink, but by fire.
Ndiyo maana shida yako inaweza ikanifanya nisilale.
Your problem can make me not to sleep at night.
Ndiyo maana ninapotamani kitu kitokee kwenye maisha yako, wakati mwingine siwezi kulala.
I want something to happen in your life. Sometimes I can't sleep.
You are so much important in my life.
Wewe ni wa thamani sana maishani mwangu.
Bila wewe kufanikiwa, mimi sitafanikiwa.
Without you prospering, I won't prosper.
Ndivyo maandiko yanavyosema.
It's how scriptures tell me.
Ndiyo maana ninatamani, strive so much to make sure you are lifted up
That's why I desire. Najaribu sana kuhakikisha kwamba umeinuliwa juu sana kwa utukufu wa Mungu.
to the glory of God. Because when you are high, that's when I am high.
Maana wewe ukiwa juu, mimi pia nitakuwa juu.
When you are happy, that's when I'm happy.
Ukiwa na furaha, nami nakuwa na furaha pia.
Otherwise, when you are mourning, I'm also mourning.
Ukiwa na huzuni, mimi pia napata huzuni.
When you are crying, I'm also crying.
Ukilia, mimi pia ninalia.
Hivi ninavyozungumza, naomba mnitie baraka. Kuna kitu hapo nataka nimwambie.
Call for me Baraka. I want to tell him something here.
Kuna kitu kinanisumbua, nataka kirekebishe. Leo ni somo letu la pili
It's our lesson 2,
la somo letu la maisha mapya,
new life,
ambayo ni mafao.
the benefits.
Yaani somo lenyewe ni maisha mapya.
The lesson is a new life.
Ndio maana nimeweka doti mbili.
I kept 2 dots there.
Sio maisha mapya mafao, ni maisha mapya.
Not new life.
Somo lenyewe ni maisha mapya.
New life. It is new life, the lesson.
Alafu kwenye hayo maisha mapya we are tackling the benefits of redemption.
In the new life, tunaangalia yale mafao ya ukombozi.
Kwa sababu maisha mapya ndiyo mafao ya ukombozi.
Because new life, the benefits of redemption.
Kwa hiyo somo ni maisha mapya, lakini tutasisitiza matokeo ambayo ni faida ya kuwa umekombolewa.
Lesson new life, we will be tackling the results, which are benefits of being redeemed.
Punga mkono wako hewani.
Wave your hand with me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bado wengine hawajaelewa kupunga sio kufanya hivi. Kufanya hivi ni kuagana. Tupunge mkono, punga namna hii.
Wave.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nakupenda.
I love you.
Somo letu la pili nitalipeleka kwa kukukumbusha mambo ambayo yamefanyika kwa sababu ya huo ukombozi katika maisha yako.
Our lesson 2, I'll be reminding things which are done because of that redemption in your life.
Na leo usiwe na wasiwasi, nafanya kwa ufupi sana.
It will be very brief today.
Hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakati Mungu alipoona ya kwamba wanadamu wameanguka,
When God saw man has fallen,
wanadamu wametenda dhambi, na kwa sababu ya dhambi yao wametengwa na yeye, na yeye Mungu akawafukuza kutoka kwenye bustani ya makutano naye, kwenye bustani ya kula raha za Mungu, akawatoa.
men have sinned. Because of their sin, separated from him, God chased them out from the garden of where he met them, in the garden of the luxuries of God. He chased them away.
Kwa hiyo toka hapo mwanadamu akawa hana ushirika na Mungu.
From that time, man, he had no fellowship with his God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Adamu akawa hana ushirika na Mungu.
Adam had no fellowship with God.
Lakini unaelewa, Adamu sio mwanadamu tu.
Adam was not only a man.
Adamu ni mwakilishi wa wewe na mimi.
He represented you and I.
Kama vile Yesu mwanadamu, si tu mwanadamu wa pili au mwanadamu wa namna gani, ni mwakilishi wa mwanadamu yeyote yule.
How Jesus, that man, not only a second Adam or anything, representative of any other man.
Adamu ni Adamu wa kwanza na Yesu Kristo ni Adamu wa pili.
In the blood of first Adam, Jesus Christ is the second Adam,
Adamu wa kwanza tunahusiana naye, lakini sasa mahusiano tulionayo ni mahusiano yaliyotiwa mchanga, ni mahusiano yaliyowekewa kutu, ni mahusiano yaliyoharibiwa.
the first Adam, relate to him. The relation that you have now is the one put aside that became the rust, a destroyed relationship.
Alivyokuwa Adamu, tumekuwa sisi kwa upande wa anguko lake.
How Adam was, we have become we in the time of his fall.
Kwa hiyo mauti ikaanza kutula,
Now, death began eating us.
kwa hiyo laana ikaanza kutumaliza, na matokeo ya hiyo dhambi yakaendelea kufanya kazi katika maisha yetu.
Curse was finishing us. The result of that sin, your sin in our lives.
Mungu akaamua ajifunue kwa upya.
God had to reveal himself anew.
Mungu akaamua ajifunue kwa upya.
He revealed himself anew.
Mungu akaamua kumtafuta mwanadamu aliyepotea kwa sababu ya dhambi.
God sought man who was lost by sin.
Katika kuwatafuta wanadamu waliotenda dhambi, kukawa na mchakato maalum, na huo mchakato unaitwa ukombozi.
In seeking a sinful man, there's a special process. And that process, it is called redemption.
Unaitwa ukombozi.
It's called redemption.
Mungu akaanza kutengeneza
God began making
mambo mengi unayoyaona katika Biblia ya Agano la Kale.
things that you see in the Bible in the Old Testament.
Ni namna Mungu anatafuta kumrejesha mwanadamu katika ushirika na yeye.
God wants to restore man back in his fellowship with him.
Yule aliyepokea anakuwa amekombolewa.
The one who received, he becomes redeemed.
Na hilo tendo la ukombozi sio tendo linalofanywa leo likafanywa kesho, linafanywa leo na nabii fulani, kesho likafanywa na mwinjilisti mwingine, kesho kutwa likafanywa na nabii fulani, kesho kutwa likafanywa na mtume fulani.
And the act of redemption, not done today, and done tomorrow, being done today by this prophet, tomorrow again be done by an evangelist, to be done again by a prophet, be done again by an apostle.
Hayo yote yanayoitwa ibada ya ukombozi ni katika kutokuelewa, kwa sababu tulishakombolewa.
They are called deliverance service. Is in missing understanding. Because we were already redeemed.
Lakini mwanadamu anaweza akawa hajapokea aliyopewa.
Maybe a man has not received what is given.
Tunafanya huduma maalum, sio ya ukombozi, ni ya kufunguliwa.
We do special service, not of redemption, just to be delivered.
Kufunguliwa ni kitu kingine, sio ukombozi.
To be delivered is something else. It is not redemption.
Kwa hiyo unaweza ukawa umeshaokoka, kwa maana hiyo umeshakombolewa, lakini yale mambo yanayotokana na anguko lako bado yana nguvu juu yako.
You may be born again. You are already redeemed. The things coming from your fall, they still have power over you.
Wewe unahitaji kufunguliwa.
You need to be delivered.
Unafunguliwa kwa kueleweshwa ulichopokea tayari.
You're delivered by made to understand what you have received.
Unacho ila hujui.
You already have it, but you don't know.
Unaweza ukawa na deni kubwa,
You can have a big debt.
na yule mdeni wako anataka afanye jambo zito kwenye maisha yako, labda hakutupe gerezani, labda achukue watoto wako wawe fidia, labda aje achukue mke wako awe fidia.
Your debtor want to do something very huge in your life. Maybe to throw you in prison, or take all your kids to be ransomed, or your wife to be ransomed.
Lakini akatokea mtu anayekupenda, mtu anayekuhurumia, akalilipa lile deni.
Somebody who loves you up here, someone who has compassion for you, and paying your debt.
Katika kipindi cha kulipwa deni na wewe kuambiwa umeshalipiwa, unaweza ukawa bado unaendelea kuwa katika fikra na hisia za kuwa kwenye kifungo wakati wewe ulishafunguliwa.
At the time the debt is being paid, and you've been told it is paid, you can be in this perspective and emotion of being in bondage while you're already redeemed.
Let me take time to make you understand.
Ngoja nichukue muda mrefu nikufanye uelewe hiki.
Kwa sababu mara nyingi ukieleweshwa unachukia wanaokuelewesha, ila unawapenda wanaotumia kutokuelewa kwako kwa faida zao binafsi.
Many times make you understand, you just tend to hate those who make you understand, but you love who use your lack of understanding as their own benefits,
Selfish benefits.
selfish benefits.
Iko hivi, kuna kipindi mimi nilikuwa nakaa kwa rafiki yangu.
There's a time I used to stay at my friends.
Wakati huo nilipomaliza chuo kikuu, mwenzangu mmoja aliyekuwa rafiki yangu kabisa,
When I finished my university, my friend who was my friend, truly,
urafiki ulishatoka kwenye kuwa urafiki ukawa undugu,
we even became like relatives, brothers.
nilikuwa ninakaa kwake.
I used to stay in this place.
Sasa siku moja
Now, one day,
walipata kuku, sikumbuki alinunuliwa au alipewa.
they got a chicken. He was bought or he was given, I don't remember.
Kuku jike mmoja akaletwa,
One female hen was brought.
akawa kila asubuhi anafungwa kwenye nguzo.
Every morning, they tie it in a pole.
Nyumba za shirika la bima
In the house of insurance,
kule nyuma zilikuwa na nguzo kama hii.
they had poles like this one.
Kwa hiyo wakaweka kamba, wakawa wanamfunga yule kuku.
They tied the hen there.
Toka asubuhi wakati anafungwa mara ya kwanza, alikuwa anajitahidi kwenda mbele ili aende kule akale.
From morning they're doing the first time, it was trying to go forward
Kulikuwa na bustani ya michicha,
to go and eat in the garden of Mchicha.
wakati mwingine michele wakati inapikwa inadondoka dondoka, kwa hiyo anatamani aende kule akaiokote ale, lakini anakuta ile kamba tena ilikuwa nyembamba, inambana, mwisho ikatengeneza kidonda kwa sababu ya kule kutaka sana kutoka.
We used to go and pick the rice and eat. But that rope, it was very thin. It was tight. At the end, it made a wound. It wanted so much to leave
Baadaye, kwa sababu kuku naye ana akili,
because it also has a good mind.
hebu sema kuku ana akili.
A hen is smart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maana huwa mnamwonea kuku ndiye hana akili tu kila siku, lakini kweli kuku ana akili.
You think they are very smart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo akajua hapa nasumbuka ya nini.
You know, just trouble.
Kwa hiyo ngoja nielewe tu, kwa sababu kama ni chakula wananiletea, kama ni maji wananiletea, ngoja tu nizoee, kubali yaishe.
Let me just understand. They bring me food. They bring me water. Let me just get used to this situation. Accept and they finish.
Basi akakaa hapo akazoea.
They just stayed there. Then it was not normal.
The hen got accustomed with the situation.
Yule kuku alizoea ule utamaduni wa ile hali aliyokuwa amepitia.
She accepted the circumstance.
Aliyakubali mazingira yake tu.
Sasa siku moja
Now one day,
ile michicha iliyokuwa karibu pale na vitu vingine ambavyo wenye kuku huyo walikuwa hawataki avidhuru havipo,
those greens which are close to it and other edible things, they were no longer there.
walienda wakakata ile kamba.
They went and cut off the rope.
Ninakumbuka kabisa kamba imekatwa, lakini kuku hatoki, yuko pale pale.
I remember the rope was cut, but the hen did not leave the place. It was still there.
Sema kuku ana akili.
A hen is.
Kwa nini alazimishe kuondoka tena aumie?
Why should I force to leave and to hurt myself?
Na kamba bado iko mguuni, ila imekatwa kwenye ile nguzo.
And the rope is still on my leg. But it is cut on the pole.
Nikadhani ni kwa sababu imekatwa mguuni, haijakatwa.
And then because I'm not removed in the leg.
Kaelekeza, kulikuwa na kijana mmoja, sijui binti, akaenda akakata na ile kamba ya ikawa imekatwa kwenye mguu, haipo.
There was one person. Even though the leg was also cut,
Lakini ile kuku hakutoka kwenye ile nguzo,
still it did not leave that pole.
aliendelea kula akizunguka nguzo,
It ate just around the pole.
kwa sababu hayo ndiyo maisha yake.
That was its life.
Imeingia kwenye ubongo wake, maisha yangu ni ya hapa, nikiondoka hapa nitaumia.
It sank in its head that this is my life. If I live here, I'm going to hurt.
Mpaka tulipoamua kumfukuza kwa mawe na kwa nini, kumlazimisha aelewe yuko huru, ndipo akaruka akasema koko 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 koko, anaenda.
Now we chased it by force to understand you're now free. It was happy and it went.
Ndivyo tulivyo na sisi.
It's how we are.
Zile huduma zinazofanyika hazina madhara yoyote wala hazina ubaya, ila tatizo wanaozifanya wanazifanya kwa kutumia maneno tofauti,
The ministries, they don't have any impact or any bad thing about them. The problem, they are using different words to minister.
na yakiendelea vile yanakuwa yanakufanya wewe ukatae ulichotendewa tayari.
And when you keep going like that, they make you reject what you've done already.
Wewe ulishakombolewa, lakini inawezekana ulikuwa na kifungo, na kwa kutokujua ulichotendewa tayari, kwa kuwa shetani ni king'ang'anizi, aliendelea kufanya ufahamu wako ujue uliokoka, lakini hamna kitu.
You are already redeemed. Maybe you had a bondage. Due to lack of understanding what was done already, because the devil persists. He made you understand to know that you're born again, but there's nothing there.
Kifungo fulani kinakaa, kifungo fulani kinakaa, na wewe uliamini.
The bond stayed. Another bondage stayed. And you believed.
Mungu akainua watu wakufundishe upokee, lakini ukishapokea ukaamini, wakikuombea sio maana yake wanakukomboa.
God raised people to teach you, to receive. After receiving and believe, they pray for you. They are not redeeming you.
Kukombolewa ni tendo analofanya Yesu peke yake, hawezi akafanya mwanadamu mwingine yeyote.
It is done by Jesus himself. No any man can redeem you.
Huwezi ukakombolewa kwa sadaka yako, la sivyo wanadamu wangeokoka wenye pesa tu.
You can be redeemed by your offering, unless rich men could only be redeemed.
Huwezi ukakombolewa kwa mfungo wako, la sivyo waombaji wangekuwa wako vizuri na Mungu bila Yesu.
Nor by fasting. Intercessors could be very well with God without Jesus.
Hakuna ukombozi bila Yesu.
No redemption without Jesus.
Hakuna ondoleo la dhambi bila kumwagwa kwa damu kwanza ya wanyama, baadaye ya Yesu Kristo.
No removal of sin without the blood shed, first of later of Jesus Christ.
Ninatamani kitu hiki ukiamini,
I desire for you to understand this.
hata kabla hujaona matokeo.
Even before you see results,
Ukiona unachelewa kuzaa, haimaanishi wewe bado uko kwenye laana.
when you see a delay to have children, does not mean you're under a curse.
Ukiona unashindwa kuolewa, unapata mchumba na kuacha, wewe ni wa kike au wewe ni wa kiume, usidhani unayo laana.
If you fail to get married, you get a fiancé, they forsake you. You're a woman or a man. Don't think you have a curse.
Kama unaoa unaachwa kwa namna usizoelewa, unabaki na vidonda, usidhani kwamba wewe uko kwenye laana.
You get married and a big divorce. You remain to have war. Don't think you're under a curse.
Ikiwa una ugonjwa usiopona, usidhani ya kwamba wewe uko kwenye laana.
You have an incurable disease. Don't think you're under a curse.
Ikiwa pesa zimekataa kuja nyumbani kwako, zimekataa kuja mkononi mwako, usidhani ya kwamba uko kwenye laana, ila kuna kitu hujaelewa.
Money ain't coming your way. Not coming in your hand. Don't think you're under a curse. There is something you've not understood.
Ulipookoka ulitendewa nini?
When you see what was done for you,
Hujaelewa pia.
you have understood.
Ukishajua hicho, yako mambo ya upande wako ya kufanya ili ukombozi uwe halisi katika maisha yako.
Once you know it, there are things in your own manner you're supposed to be doing them. Redemption to be real in your life.
Maandiko yanasema
The scriptures say
Roho Mtakatifu atatufundisha yote
the Holy Spirit will teach us all
yale ambayo Yesu alituachia.
that Jesus left for us.
Lakini ninapenda that phrase inayosema Roho Mtakatifu atatutia katika kweli yote.
Napenda sana msemo ule that says the Holy Spirit will put us in whole truth.
Ni kama vile ile kweli iko pale, kama vile ni bwawa la maji, anatuchukua anatudumbukiza mle.
It's just like the truth, it's like water. He takes us and puts us inside that water.
Ni kama vile ile kweli ni vazi liko pale,
Like a truth is a garment.
na sisi tuko hapa lakini tuko uchi.
And we are here, but we are naked.
Yeye analichukua vazi anatuvika.
He takes the truth and makes us to wear it.
Ni kama vile chakula kilishapikwa na kiko mezani, ila tuko chumba cha pili.
Food was already cooked and it's on the table. In another room.
Chakula tunakinusa, tunaelewa leo ni pilau, tunaelewa leo ni ubwabwa wa nazi, na nyewe mnaelewa unavyonukia, unaelewa kabisa.
Yes, we smell the food. We notice pilau which is cooked. It's nazi rice cooked. You know how it smells good.
Na kuku amewekewa vitunguu saumu, kwa hiyo harufu yake nzuri inanukia, lakini uko chumba cha pili, hujaenda kula, na ile harufu ndio inakufanya uendelee kusikia njaa zaidi.
The chicken has the garlic. The goat smells good. You are in the other room. You're not going to eat. That smell makes you to be very hungry.
Inabidi uende
You have to go
ule, ndipo njaa iondoke.
and eat. It's when hunger will disappear.
Roho Mtakatifu kututia katika kweli yote ni kusababisha tuje tuanze kula.
Holy Spirit leading us in that truth. It's to cause to come and start eating.
Sasa mtu yeyote yule, hata wewe mwenyewe hapo, usiseme umepata ufunuo wa kuwakomboa watu.
Any person, even yourself there, you got a revelation of redeeming people.
Wewe sema umepata ufunuo wa kuwafungua waliofungwa,
Just say it's a revelation. Delivering the bondage.
lakini kiuhalisi ni kwamba unawafungua macho yao wapate kuona ukombozi wao.
Just opening their eyes To see their redemption.
Unawafungua macho yao wapate kuona walichotendewa.
Yes, you open their eyes to see what was already done for them.
Hivyo, kwa sababu maandiko anasema
Just that. Because the scriptures say
katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 7.
in the book of Ephesians, chapter 1 and verse 7.
Ephesians 1 verse 7.
Waefeso 1:7.
The Bible says,
Biblia inasema,
hallelujah, in whom we have redemption.
Katika yeye huyo tunao ukombozi wetu.
We have redemption.
Tunao ukombozi wetu.
Not we shall have.
Sio tutapata.
It is past. It is present participle.
Ni wakati wa sasa uliotimilika.
It is a done thing.
Ni ambacho kimefanyika tayari.
In whom we have redemption.
Kwake huyo tunao ukombozi wetu.
If you read your Bible carefully, you will ask yourself, when it says in whom,
Ukisoma Biblia yako kwa umakini, utajiuliza, akisema katika yeye huyo, Huyo ni nani?
who is that? You find in verse 6, to the praise of the glory of his grace, wherein he hath made us accepted in the beloved.
Utaona kwenye mstari wa 6, Na
Who is that beloved?
Ni huyo mpendwa.
Who is that beloved?
Huyo mpendwa ni nani?
You go to verse 5.
Unaenda tena mstari ule wa 5.
Having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself.
Kwa njia ya Yesu Kristo kwa mapenzi yake.
So you know the beloved is Jesus Christ.
Hapo utaona mpendwa ni Yesu Kristo.
You know the grace is Jesus Christ.
Utaona neema ni Yesu Kristo.
In whom,
Katika yeye huyo, katika huyo
in that one, we have our redemption.
Tunao ukombozi wetu.
Not in Pastor Emmanuel,
Sio kwa Pastor Emmanuel,
not in Bishop so and so, not in Apostle so and so, not in Prophet so and so.
wala sio kwa askofu fulani na fulani, au kwa mtume huyu na huyu, au kwa nabii fulani, Bali tuna ukombozi wetu.
We have our redemption. And the Bible says that redemption is the forgiveness of sins.
Biblia inasema huu ukombozi Ni masamaha ya dhambi.
If you know you are forgiven,
Kama tu unajua umesamehewa, Tayari umekombolewa.
you are redeemed. Yes, you aborted a son.
Umeasiliwa kuwa mwana.
You adopted, you aborted.
Ndiyo, umetoa mimba Of a son.
Ulitoa mimba ya mtoto wa kiume. Unasikia hatia,
You feel guilty.
Na kwa sababu ya hatia ile, pepo la kuzuia usizae
Because of that guilt, a demon stopping from having children, It is now holding on to your life.
limeng'ang'ania maisha yako. Uko vizuri na mtoto na mke wako, uko vizuri na mme wako, lakini kwa sababu ya ile hatia, pepo la kuzuia watoto linakushika.
You are well with your wife. You're well with your husband. Because the guilt, demon to stop children, It holds.
Lakini ukielewa ulishasamehewa,
If you understand, you're already forgiven.
Hata kabla ya kuomba msamaha ulishasamehewa, Ila unapoomba msamaha you effect that forgiveness.
Even before you ask forgiveness, you are already forgiven. But you ask forgiveness, unaitendea kazi Huo msamaha.
Ukielewa hivyo, Biblia inasema mstari wa 7, according to the riches of the grace.
If you understand that, Bible says verse 7, Kulingana na wingi wa neema yake.
Kwa hiyo ukombozi ni maachilio yanayotokana na nini?
Redemption is release Coming from
Yanayotokana na kwamba umesamehewa,
that you are forgiven. You are forgiven.
Umesamehewa. Na watu wengi hatuelewi, Tunadhani tunaokoka siku tunapoombewa sala ya toba.
May you don't understand this. We think we are saved when we let the Lord's Prayer.
Tunadhani tunapata msamaha siku tunapoomba msamaha, Lakini ukiisoma Biblia yako vizuri, ulishaokoka Kabla wewe hata hujazaliwa.
We are forgiven the day we ask forgiveness. If you read your Bible well, you are already saved. Even before you were born.
Ulishasamehewa kabla hata hujazaliwa, na laana juu ya maisha yako ilishaondolewa kabla hata hujazaliwa.
You are already forgiven. Even before you were cast upon your life, it was already removed. Even before you were born.
Si kwa nini ulihubiriwa Injili?
Why they preach the gospel?
Ili ukubali, upokee ulichoandaliwa.
So as you can accept, receive what was prepared for you.
Kwa nini uliombewa?
Why were you prayed for?
Ili yale mambo yawe kwako, yawekewe muhuri, lakini yalishafanyika kitambo,
Those things to be yours, to be kept a seal. They were already done a very long time ago.
ila kwa sababu huwa kwanza hatusomi Biblia,
Because we don't read our Bibles,
halafu yakihubiriwa na kufundishwa mambo ya Mungu watu sikilizi kiumakini.
when they preach these things of God, we don't listen carefully.
Biblia mstari huu mmoja unakutosha kuendesha maisha yako yote ya wokovu,
This one verse is enough for you to lead your salvation life.
kwamba nimekombolewa tayari.
That I am already redeemed.
Nimekombolewa vipi?
How am I redeemed?
Ni kwa njia ya Yesu Kristo.
It is through Jesus Christ.
Hivyo ndivyo ilivyo.
That is how it is.
Punga mkono wako,
Wave your hand.
sema asante Yesu kwa kunikomboa.
Say thank you, Jesus, for redeeming me.
Umekombolewa nini?
What are you redeemed from?
Mshahara wa dhambi ni mauti.
The wage of sin is death.
Mauti ya rohoni, mauti ya mwilini.
Death in the spirit, death in the physical.
Hiyo hukumu imeondolewa.
The judgment is taken away.
Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza unasema hakuna hukumu ya adhabu kwa wao walio katika Kristo Yesu.
Romans 8, verse 1, there is no condemnation of to those who are in Christ Jesus.
Hakuna tena hukumu ya adhabu.
There is no longer judgment and punishment.
There is no condemnation
Hakuna hukumu.
kwa wale walio katika Kristo Yesu.
Those who are in Christ Jesus.
You have been forgiven.
Umesamehewa.
Kwa hiyo umekombolewa kutoka kwenye hukumu ambayo ingewajia wote wenye dhambi.
You redeemed from that condemnation, which is to come on all who have sinned.
Kwa kuwa umemwamini Yesu, umekombolewa.
Because you believe in Jesus, you are redeemed.
Lakini umekombolewa kutoka kwenye nini?
What are you redeemed from?
Ziko dhambi nyingi tu zinazosema kwa mujibu wa Torati, ukiitenda iko laana juu yako.
There are so many sins which say, according to the law, when you do it, a curse is coming upon you.
Amelaaniwa alalaye na mwanamume kama vile amelala na mwanamke.
Cursed is he who sleeps with a man, like he's sleeping with a woman.
Na wako wengi tu wamefanya hivyo, hao wamelaaniwa.
There are many who have done that. Those are cursed.
Amelaaniwa alalaye na mwanamke asiyekuwa mkewe, hata kama sio mke wa mtu, madam sio mkeo, umelaaniwa.
Cursed is he who sleeps with a woman not his wife, even if she's not a married woman. She is not your wife. You are cursed.
Ina maana hata mwanamke aliyelala na mwanamume asiyekuwa mme wake, hata kama anasema baadaye atanioa, lakini haijulikani kama ni mmeo, umelaaniwa.
Even a woman sleeping with a man who is not the husband, later I'm going to marry me. It's not known is your husband. You are cursed.
Ndio Torati inavyosema.
It's how the law says.
Ndiyo maana wakati wa Agano la Kale, enzi hizo, walikuwa wakionekana wanapigwa kwa mawe, kwa sababu maana ya kulaaniwa ni mapepo yanaanza kukaa kwenye maisha yako kihalali.
That time in the Old Testament, those days, when they could see them, they were stoned. The meaning of being cursed, demon being in your life legally.
Grupu la malaika waletao mabaya wanaanza kushughulika dhidi ya maisha yako.
A group of angels who bring wickedness. They start working against your life.
That's what the Bible teaches.
Ndio Biblia inavyotufundisha hapa.
Lakini sisi tumekombolewa kutoka kwenye hiyo laana.
But we are redeemed from that curse.
Amelaaniwa auaye mwanadamu, na wewe unaweza ukawa hujaua, lakini umetoa mimba.
Curse the one who kills a man. And you, maybe you have not killed, but you have aborted.
Umetoa mimba ngapi?
How many of you aborted?
Ndio maana baadaye unaposikia mafundisho kama hayo, unaanza kujiweka upande wa kuwa umelaaniwa.
When you hear such teaching, you put yourself in a part of curse.
Hata anayedhulumu hela ya mtu, ukienda kwa mtu ukamwambia naomba shilingi 200,000, halafu usimrudishie, wewe uko kwenye laana, kwa sababu aliyekuwa anachukua fedha ya mtu asirudishe, amelaaniwa.
The one who will take somebody's money, give me 200,000, you don't pay it back, you are under a curse. Who was taking that money not to return, that one is cursed.
Ndivyo maandiko yanavyosema.
Is how the word says.
Lakini sisi kwa sababu ya kumwamini Yesu tumesamehewa, na kwa sababu ya kusamehewa ile laana imeondolewa, tumekombolewa.
But for us, because we believe in Jesus, we are forgiven. Because of the forgiveness, that curse is also removed. We are redeemed.
Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 unasema ametukomboa.
Galatians 3 and verse 13. He has redeemed us.
Maana yake alishatukomboa kutoka kwenye laana ya Torati.
He had already redeemed from the curse of the law.
Tumekombolewa tayari.
We are already redeemed.
Hakuna laana yenye nguvu juu yako.
No curse having power over you.
Ndiyo unaweza ukaishi kama aliyelaaniwa, kwa sababu wewe hutaki kuchukua haki uliopewa katika Kristo.
You can yes live like the one who is cursed. You don't want to take the right you're given in Christ Jesus.
Hutaki kuamini, lakini ukiamini ukasema huu utasa sio haki yangu, hii kukosa pesa sio haki yangu, hii kuumwaumwa kila mara sio haki yangu, hii kuolewa na achika na olewa na achika sio haki yangu.
You don't want to believe. Once you believe and you say, this verse is not my portion. Lack of money is not my portion. It is not my right. Marry, divorce, it is not my right. I am redeemed.
Nimeshakombolewa, ninajua ukoo wangu uko chini ya laana ABC, lakini mimi nimekombolewa.
I know in my clan, under this curse, as for me, I am redeemed.
Yesu alichukua hiyo laana alivyosimama msalabani, ameiondoa laana kutoka kwenye maisha yangu.
He took that curse when he stood on the cross. He took away the curse from my life.
Unaelewa moja kwa moja, nimekombolewa.
Do you understand that? I am redeemed.
Wagalatia 3:13.
Galatians 3:13.
Lakini maandiko pia yanasema dhambi ilileta magonjwa.
This can also say, sin brought disease.
Yesu alivyoenda msalabani alitwaa madhaifu yetu, akatwaa na magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Upon the cross, he took all our infirmities and he took our disease. And by his stripes, we were healed.
Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5.
Isaiah 53, verse 4 and 5.
Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5.
Isaiah 53, verse 4 and 5.
Mathayo sura ya 8 mstari wa 17 unasema mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu, kwa kupigwa kwake.
Matthew 8, verse 17. He took our infirmities and he took our disease. By his stripes,
Hiyo ni waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24 na wa 25.
First Peter chapter 2 and 24 and 25.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
By his stripes, we are healed.
Kwa hiyo tumekombolewa hata kutoka kwenye magonjwa.
We are redeemed, coming out of diseases.
Lakini dhambi ilimpa shetani nafasi kwenye maisha yetu.
But sin gave us an opportunity in our lives.
Ilimpa shetani kwenye maisha, ilimpa nafasi kwenye maisha yetu.
Gave him part in our lives.
Mapepo yakawa na nguvu juu yetu.
Demons had power over us.
Hayo ndio matokeo ya dhambi.
Those are the effects of sin.
Lakini Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13 unatuambia waziwazi tumekombolewa kutoka kwenye nguvu za giza.
Colossians 1, chapter 13, it says honestly, we are redeemed from the powers of darkness.
Hata kama babu yako alikuwa mganga, hata kama mama yako alikuwa mfuga majini, wewe hupaswi kuogopa, umekombolewa.
Even if your grandfather was a witch doctor, or she would kept, you're not supposed to fear. You are redeemed.
Usiwe unasema nifanyeni huduma kubwa.
Don't say do me a great ministry.
Sasa tufanye huduma kubwa ya namna gani?
Which kind?
Hiyo aina kubwa ya maombi au maombi mazito unayoyasema mimi siyajui.
That kind of great prayers or heavy prayers. I don't know them.
Ninayoyajua ni kukuambia tu wewe umekombolewa.
All I know is to say, you are redeemed.
Ukiamini tu, hata kama unadhani kuna majini 2000 yataondoka, wewe elewa tu nimekombolewa.
Once you believe it, you think there are 1,000, 2,000 demons. Understand, I am redeemed.
Na kila saa sema nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Say, I am redeemed by the blood of Jesus.
Nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
I am redeemed by the blood of Jesus.
Usiamini hawa wametokea siku hizi wengine kwamba uchinje mbuzi, eti uchinje ng'ombe.
Don't believe this others. They just slaughter God. Slaughter a bull.
Uhitaji hayo.
You don't need those things.
Wewe amini juu ya damu yenye nguvu zaidi, damu ya Yesu Kristo.
Believe in the powerful blood. It's the blood of Jesus.
Wewe umekombolewa, umekombolewa, sio kwa damu ya mbuzi, wala sio kwa damu ya ng'ombe, wala sio kwa fedha na dhahabu, sio ile sadaka yako ya milioni 2, sio ile sadaka yako ya milioni 3, sio sadaka yako 100,000.
You are redeemed. You are redeemed. Not by the blood of a goat or the blood of a bullock. Not by money and gold. Not even offering 2 million or 5, 3 million. Offering 100,000.
Wewe umekombolewa kwa damu ya Yesu.
You are redeemed by the blood of Jesus.
Amini.
Believe.
Wakati Yesu anawekwa msalabani, ulikuweko ndani yake.
When he was put upon the cross, you were inside
Kama ambavyo wakati Adamu anatenda ile dhambi ulikuweko ndani yake, umehesabiwa pamoja naye, Adamu wa kwanza, na mauti ikaingia.
Adam was sinning. You were in Adam. You were counted together with him. The first Adam. And death entered.
Ndio hayo yote unayoyasema, mambo ya shida za ndoa, mambo ya shida za uchumi, mambo ya magonjwa, mambo sijui ya nini, vyote hivyo
All that you say. Problem in marriage, problem in economy, problem in disease, this and that. All these,
ni kwa sababu mauti iliingia.
it is because death entered.
Warumi 5 mstari wa 12.
Romans 5:12.
Lakini tumekombolewa tukapewa maisha mapya.
But we are redeemed and given new life.
Hayo maisha mapya ni kana kwamba hujawahi kuishi.
This new life is like you have never lived before.
Hayo maisha mapya ni kana kwamba hujawahi kutenda dhambi.
This new life, you have never seen.
Hayo maisha mapya ni kana kwamba hujawahi kulogwa.
This new life, like you've never been with before.
Hayo maisha mapya ni kana kwamba hujawahi kwenda kwa mganga.
This new life, you have never gone to a witch doctor.
Hayo maisha mapya ni kana kwamba hujawahi kutenda dhambi.
This new life, you have never sinned.
Hayo ndiyo maisha tuliyopewa.
It's the life we are given.
Ukiona moyo wako unakuhukumu,
When you see your heart is just judging you, just accept it.
wewe kubali, lakini rudi uambie nimekombolewa, kwa sababu usikatae kitu ambacho tayari moyo wako unakuambia umekosea.
Go back and tell it, I am redeemed. I'm not redeemed. What your heart is saying, you're faulting here.
Hapo ni Roho wa Mungu anakuita wewe binafsi utubie hizo njia
The Spirit of God is calling you. Repent upon those ways
ili ustahili ukombozi wako.
so you can be worthy of your redemption.
Lakini ule ukombozi upo intact.
It is ready there.
Biblia inasema waziwazi ni ukombozi wa milele.
Bible speaks openly. It's an eternal redemption.
Sio kwamba ukisema uongo leo ule ukombozi unafutwa, unaupata baadaye.
That you say lie today, it goes away the redemption. You get it later.
Sio kwamba leo akija nabii ukampa milioni 1 unapata ukombozi, lakini siku mbili tatu hiyo milioni imeexpire, anakuja mtume mwingine utoe 500,000.
Then when a prophet comes, given 1 million, you get redemption. 2 days, it has expired. And the apostle comes, give 7,000.
Ukombozi ule ni wa milele, huwa hauexpire.
It's an eternal redemption. It does not expire.
Na nyie mnaonisikiliza na kuniangalia kwenye mtandao yetu, elewa ukombozi ni wa milele.
This way in the media, it's an eternal redemption.
Sio akija Emmanuel leo una ukombozi kwa kuwa umetoa 200,000.
When Emmanuel comes today, because you get 200,000,
Akija sijui Mtume Onyango leo una ukombozi kwa kuwa umetoa 300,000.
Onyango comes because you get 300,000.
Kwa hiyo wewe una ukombozi kila wanapokuja watumishi wapya.
When they come, you get a new redemption.
Wasipokuja au hao wengine itakuwaje?
If they don't come, or others, what will happen?
Kwa hiyo wewe elewa unao ukombozi wa milele.
You have an eternal redemption.
Waebrania 9 mstari wa 12 unasema waziwazi, na Efeso 1 mstari wa 7 imesema waziwazi tunao ukombozi.
Hebrews 9, verse 12, it says openly. Ephesians 1, verse 7, it speaks openly. We have our redemption.
Na amesema ukombozi wetu. Kiswahili ameweka vizuri,
Our redemption.
lakini King James pia amesema hivyo hivyo.
They say the same.
In him we have our redemption.
Ndani yake huyo tunao ukombozi wetu.
We have our redemption.
Tunao ukombozi wetu.
Ni pale unapojitoa ndipo unapoendelea kuwa na shida.
It's when you give up yourself.
Na nataka niwaambie baadhi ya mafundisho mnaenda kujifunga kwenye vifungo ambavyo sasa itakuwa ngumu kuviondoa.
That's when you have a problem. Some teachings, you go and bond yourself. It will be hard to take them away.
Kwa sababu nisipowaambia nani atawaambia?
Who will tell if I won't tell them?
Sikiliza, fundisho la hukwambia unayo laana na wewe ukakubali, ni fundisho la kufanya urudi ulikokuwa.
Listen. The teacher says, you have a curse and you accept. It is to make you going back where you are before.
Una laana kwa sababu baba yako aliua mtu.
You have a curse because your father killed someone.
Hata kama mtu atatoa unabii, unayo laana kwa sababu baba yako aliua mtu.
When somebody gives a prophecy, you have a curse. Because your father, he killed someone.
Hilo sio kweli.
It is not true.
Na unabii ameona kweli, ila anachosema ni uongo.
The prophet has seen what he's saying is a lie.
Ukweli wa kibiblia sio ukweli wa kimantiki, ni ukweli wa kimungu.
The biblical truth is not a mantic truth. It is God's kind of truth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa mfano, yeyote unayemjua, unajua, kwa mfano labda nitumie mfano mzuri.
Example, whoever that you know, maybe a good example.
Unayemjua sana ni mke wako, unayemjua sana ni mume wako, unayemjua sana ni mtoto wako.
Maybe you know your wife so much. Or maybe your husband. Or maybe your child.
Kama aliokoka, hata kama jana alichukua 5,000 yako na akakiri, pengine ukamchapa, Lakini ukija hapa kanisani au hata kule kule, unapofungua Biblia yako, Wakorinto walikuwa watenda dhambi, lakini Mungu anasema watakatifu walioko Korinto.
If they were born again, yesterday they took the 5,000 and they confessed. Maybe you When you come in church or outside, when you open your Bible, Corinthians, they were sinners too. God says, holy who are in Corinthians.
Kwa hiyo huyo mtoto wako ni mtakatifu, huyo mme wako ni mtakatifu, huyo mke wako ni mtakatifu.
That child, it is a holy child. He is a holy husband. She is a holy wife.
Sasa unasema ni mtakatifu kwa vipi?
You say, how is she holy?
Jana alinipiga kofi.
She smashed yesterday me in my face.
Unachosema wewe ni fact ya kimantiki, lakini sio kweli ya kibiblia.
What you're saying is a fact. Of it's not truth of the Bible.
Huyu ni mtakatifu.
He is holy.
Utakatifu wake unatokeaje?
Where does it come from?
Ni utakatifu anaowekewa,
That it comes upon them,
ni utakatifu anaopokea, si kwa matendo.
which they receive, not by action.
Ni utakatifu wa Yesu Kristo ambao umekuwa bestowed on him, umekuwa imputed upon him.
It's of Jesus Christ, ambao umewekwa juu yake, umeachiliwa juu yake.
Yaani kuna namna imefanyika kwenye ulimwengu wa roho, ikawekwa ndani mwako,
There's it is done the spiritual realm. It was imputed inside you.
imewekwa na Mungu.
It is by God himself.
Huo ndio ukweli.
That is the truth.
Kwa hiyo huyo nabii anayekwambia,
The prophet is saying,
na ni kweli, ninaona katika roho wewe uliua mtu, ni mfano tu.
it is true. I see the spirit. You killed someone. It's okay, it's an example.
Kwa hiyo uko kwenye laana, na ili laana hiyo iondoke, toa milioni 2, toa milioni 2 ili mambo yako yakae vizuri.
You are under a curse. For this curse to be taken away. Give me 2 million. Give me 2 million. For your things to go well.
Si unaona jana umekosokoswa na ajali, umeona juzi mtoto wako alivyoungua moto, ni matokeo ya hiyo laana.
You see yesterday, you missed an accident. You see the day before. How the got burned. Is the result of the curse.
Usipotoa hiyo milioni 2, jambo baya zaidi linakuja.
If you give me the 2 million, bad thing is going to come your way.
Nabii ameona kweli, ila anachosema ni uongo.
Yes, a prophet has seen. What you're saying is a lie.
Nasema mimi according to the Bible, anachosema ni uongo, ila alichoona ni kweli.
I am the one speaking. Kulingana na Biblia inavyoniambia. What you're saying is a lie. But what you saw is true.
Sasa anatabiri kweli katika roho, mimi sijui,
He's prophesying the spirit. I don't know. I don't know.
ila anachosema si kweli kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu you are not under any curse,
But what is not true according to the Bible. Maana haupo tena chini ya laana.
you are redeemed.
Wewe umekombolewa.
Hey, mnavyoniangalia kwa wasiwasi, na mimi nawaambia ukweli wa Biblia.
I'm telling the truth in the Bible.
Chagua kuamini Biblia au kuamini makapi,
Just to believe the Bible or to believe the empty things.
kwa sababu unabii unaitwa ni makapi.
A prophet is called leftovers.
That is trash.
It's called trash.
So you mean we must not be listening to prophecies?
Unamaanisha kwamba sisi tunaamini na unabii.
We must listen, but we must discern.
Lazima tusikilize unabii. Ila lazima tuwe na kupambanua.
Is the prophecy biblical?
Je, unabii huu ni wa kibibilia?
Ndio maana ukianza kutabiriwa
When you start being prophesied,
usianze kulia.
don't start to cry.
Yaani wengine wao wanaanza kulia hata
Others they start crying even before
kabla maneno hayajasemwa.
the words are even spoken.
Ukiambiwa unakufa kesho, je?
You see, you're dying tomorrow and you cry.
Alafu unasema I receive.
You say, I receive.
So you receive to die tomorrow.
Kwa hiyo unapokea kufa kesho?
Sikiliza. Sikiliza anasema nini?
What are you saying?
Anasema nini?
What are you saying?
Na wala sio kosa kutokukubali kama kinachosemwa sio.
It's not a fault to reject what they're saying if what they're saying is not true.
Sio kosa kabisa.
It is not a mistake.
It is biblical.
Yani ni kibibilia kabisa.
Amesema hizo roho mzijaribu kama zimetokana na Bwana.
He said we should test all the spirits if they come from the Lord.
Mzijaribu hizo roho
Test those spirits
kama zimetokana na Bwana.
if they come from the Lord.
We are redeemed.
Sisi tumekombolewa.
Sasa kwa haraka, Mungu alipokuwa anataka kutukomboa
Quickly, when God wanted to redeem us,
alijifunua
he revealed himself like God the Redeemer.
kama Mungu mkombozi. Katika kitabu cha Agano la Kale,
In the Old Testament,
Mungu amejifunua kama Mungu anayeleta amani kwa wasio na amani,
God has revealed himself like God who brings peace to those who don't have peace.
akajiita Yehova Shalom.
He called himself Jehovah Shalom.
Mungu amejifunua kama Mungu aponyaye kwa wanaohitaji uponyaji, akajiita Yehova Rafa,
God has revealed himself like God who heals for those who need healing. God himself Jehovah Rapha,
Yehova Rofeka, Mungu anayekuja kutuponya.
Jehovah Ropheka, the God who comes to heal us.
Alipoona tunahitaji ushindi katika mambo mengi mbalimbali, akajifunua kama Yehova Nisi, Mungu anayesababisha bendera yetu ya ushindi ipepee.
When he saw he needed victory in many different things, revealed like Jehovah Nissi, God who makes our banners to fly.
Akaitwa Yehova Nisi.
God Jehovah Nissi,
Ilikuwa ni ufunuo wa ukombozi kwenye uhitaji wa kwamba mwanadamu anashindwa.
revelation of redemption. Man fails.
Mungu alipoona tunahitaji amani, akajifunua kama Mungu amani.
When God saw we need peace, like God peace,
Alipoona tunahitaji uwepo wake, maana maisha yetu yakawa yana uwepo wa mapepo na majini na mizimu, Mungu akajifunua kwetu kama Yehova Shama.
we need his presence. Our life has presence of demons. He revealed himself God like Jehovah Shammah.
Yehova Shama.
Jehovah Shammah.
Dhambi imeleta uhitaji, kwa sababu wakati Adamu ameumbwa aliwekwa kwenye bustani ya Eden isiyokuwa na uhitaji wowote.
Sin brought lack. When Adam was created, he was in the Garden of Eden, which had no any insufficiency.
Mungu akajifunua kama Yehova Yire, Mungu atupae mahitaji yetu.
God and revealed himself like Jehovah Jireh, Lord who provides all our needs.
Akakuta tulivyokuwa kwenye dhambi hatuna mwongozo wa maisha, tupo tupo tu.
When we were under sin, had no directive in our life. We were just everywhere.
Ndio maana watu wakawa wanakuwa vichaa, ndio maana wakawa watu wanakuwa hawana akili, wanakuwa na bumbuazi la moyo.
People become mad. People don't have the right mind. They have confusion.
Mungu akajifunua, nitawaongoza katika kila jambo.
He revealed himself. I'll lead you in everything.
Akaitwa Yehova Rohi, Mungu mchungaji wetu.
He's called Jehovah Rohi, the Lord our shepherd.
Kwa ile picha ya kwamba wachungaji wa Israeli walipokuwa wanachunga kondoo walitangulia na kondoo walikuwa wanawafuata.
In the picture there, the shepherd of Israel, when they were passing the sheep, they went forward, and the ram went before them.
Kwa hiyo kondoo hawakupotea, walienda atakako mchungaji waende, na wanaisikia sauti yake, wanakwenda kwa maongozi ya mchungaji.
They did not get lost. They went where the shepherd went, and they hearkened to his voice. They went the directive of the pastor.
Huo ni ukombozi.
That is redemption.
Yako majina 12 katika maandiko yanaitwa majina ya ukombozi, majina ya ukombozi, Mungu akiwa anawakomboa wanadamu.
There are 12 names in the scriptures. They are called the names of redemption. The names of redemption. When God was redeeming man.
Lakini baadaye ufunuo ule ukawa mkamilifu
But later, the redemption was now complete.
ndani ya jina linaitwa Bwana, Bwana Yesu Kristo.
In the name called Son, Lord, Jesus Christ.
Bwana linawakilisha Yehova,
Lord, representing Jehovah.
Yesu linawakilisha Mwokozi, Mkombozi, Kristo linawakilisha mpakwa mafuta, Roho Mtakatifu atakayekuja kukamilisha kilichoanzishwa na Baba,
Jesus, representing our Redeemer. Christ, representing the anointed, the Holy Spirit, would come and complete what has become by the Father,
kilichosababishwa na Yesu, halafu Roho Mtakatifu anakuja kuki-effect.
caused by Jesus. Holy Spirit is coming to effect it.
Jina la Bwana Yesu Kristo ni jina lipitalo majina yote, ni jina la ukombozi.
The name Lord Jesus Christ. Name above all other names is a name of redemption.
Ni ukombozi umekamilika ndani ya Yesu Kristo.
Redemption in its completeness in Jesus Christ.
Ukombozi wa mwanadamu umekamilika ndani ya Yesu Kristo.
The redemption of man is completed in Jesus Christ.
Hakuna kinachohitajika kuongezwa
Nothing wants to be needed.
wala hakuna kilichopungua.
Or nothing lacks.
Amini katika Yesu Kristo.
Believe in Jesus Christ.
Usiweke imani sana kwa dhehebu lako.
Don't put much faith in your denomination.
Usiweke imani sana kwa mimi mchungaji wako au askofu au nabii wako.
Or to me, your pastor, or a bishop, or your prophet.
Hao wote ni wajumbe tu.
They're all messages.
Mkombozi ni Yesu.
The Redeemer is Jesus himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kinachokupa nguvu ulivyokuwa umechoka,
What gives you power when you're weary, you're hungry, it wants to kill you.
una njaa, njaa inataka kukuua, ni kile chakula ulichopewa, ni yale maji uliyopewa, ni yale matunda uliyopewa, lakini sio sahani iliyobeba wala yule mtumishi aliyebeba kuja kukupa.
It is the food that you're given. It's the water you're given. The fruits you're given. Not the plate that you're carrying. Or the servant carrying to give it to you.
Wale walitumika tu, lakini kikupacho nguvu na nini na nini mpaka usife ni kile chakula.
They were only used. What gives you power not to die? It is that food.
Wale wangekuwepo na masahani yangekuwepo, mengine ni ya dhahabu, mengine ni ya china clay, lakini wewe ukapata uzima kwa sababu ya kile chakula kilichokuwa ndani ya lile sahani.
If they were there, and a place could be there, and even gold plate, the china clay, it is you. You got life. The food on the plate.
Kwa hiyo wewe hautaweka sifa sana kwa aliyehudumu, hautaweka sifa sana kwa sahani, ila utaweka kwamba kile chakula kimekuokoa.
You won't praise the one who ministered. You won't put praise in the plate. You say the food has saved me.
Huo ndio ukombozi.
That is redemption.
As I'm finalizing, let's go to Luke chapter 8.
Napomalizia, tusome kitabu cha Luka sura ile ya 8.
I'm now finishing. Just read your Bible.
Soma tu Biblia yako.
Luke chapter 8.
Luka 8.
I was trying to make your understanding come to a common understanding, which is biblical understanding.
Nilikuwa nauleta uelewa wako kwenye uelewa ambao ni uelewa wa kibibilia.
Ningeenda moja kwa moja kwenye hili andiko, usingeelewa ninachokizungumza.
I would go to this scripture one way. You don't understand what I was talking about.
Kwa hiyo sasa hivi hata nikisema kwa dakika 2 itatosha, kwa sababu umeshaelewa.
When speak 2 minutes will be enough. You have already understood.
Biblia inasema
The Bible says
katika sura ya 8 ya mstari wa 22 na kuendelea mpaka mstari wa 25.
in chapter 8 and verse 22 until 25.
Now it came to pass on a certain day that he went into a ship. When you see in the Bible
Ukiona kwenye Biblia
speaking about a certain day,
inaongelea siku fulani,
it is speaking about your day-to-day life.
inaongelea maisha yako ya kila siku.
On a certain day, that means any other day in your life.
Akisema katika siku fulani, inamaanisha siku nyingine tu yoyote maishani mwako.
So it is speaking about day-to-day life.
Inaongelea maisha yako ya kila siku.
But as they sailed, he fell asleep. And there came down a storm of wind on the lake, and they were filled with water, and they were in jeopardy. Jesus fell asleep.
Yesu alilala usingizi.
He is there in the vessel of your life,
Yupo kwenye chombo cha maisha yako,
but he is asleep.
lakini amelala usingizi.
Why?
Kwa nini?
Why he is asleep?
Kwa nini basi amelala?
But he is there.
Lakini yumo chomboni.
He will be awake and will be doing many things which has been promised on your life.
Ataamka, atafanya mambo mengi ambaye ameahidiwa maishani mwako, pale ambako uliamini.
Only when you believe. Only when you have an active faith.
Ni pale ambako imani yako inakuwa hai.
When you have an active faith, your Jesus is not asleep.
Ukiwa na imani iliyo hai, Yesu wako hajalala.
When you have an active faith, you pray, you make the hand of the Lord to work on your behalf.
Ukiwa na imani iliyo hai, unaomba, unafanya ule mkono wa Bwana utende kazi kwa niaba yako.
As you are in so, as you are doing such,
Ukifanya namna hiyo,
the benefits of redemption
yale mafao ya ukombozi
are there at your disposal.
yako pale tu kwa ajili yako tayari.
They are there before you at your fingertips.
Yani yako mbele yako tayari katika vidole vyako hapa.
Everything God has released through the death of Jesus is there with you.
Kila kitu Mungu ameachilia kupitia mauti ya Yesu kipo hapo kwenye vidole vyako.
If you have an active faith
Ni kama tu una imani iliyo hai
in Jesus.
kwa Yesu.
In what he did as he died on the cross.
Kwa alichofanya alipokufa pale msalabani.
If you have an active faith, Jesus is not asleep.
Kama unayo imani hai, Yesu hajalala.
And the Bible says, when a certain wind came, there was a storm.
Biblia inasema upepo ulipokuja palikuwa na dhoruba.
Last Sunday I was speaking about you, about a wind.
Jumapili
I spoke unto you about a wind which was contrary.
niliongelea habari za upepo Jumapili iliyopita. Ulikuwa ni upepo wa mbisho, lakini huu hapa ni dhoruba tu,
But this one is just a storm. It is a storm in life.
ni dhoruba katika maisha.
It may not be a contrary wind, but is a storm to disturb your life, to disturb.
Inaweza isiyo upepo wa mbisho, lakini ni dhoruba kuharibu maisha yako, kuyasumbua.
You are not happy.
Unakuwa hauna furaha, yani hauna amani.
You are not peaceful. It's like the life you don't understand.
Ni kama tu huelewielewi maisha yako.
What is happening?
Nini kwani kinatokea?
Your father is against you.
Baba yako yupo kinyume na wewe,
Your husband doesn't understand you.
mume wako hakuelewi,
Your wife doesn't accept what you are doing.
mke hakubali unachokifanya, wana wako wapo kinyume na wewe.
Your children are against you. Things are not the way they are supposed to be.
Mambo haya yanavyotakiwa kuwa,
And some other people commit suicide in such situations.
na watu wengine wanaishia kujiua katika hali za dhoruba kama hizo.
Debts have arisen. Debts,
Vina vimeinuka,
debts, debts.
madeni.
You are now under many, many debts.
Aha, sasa uko chini ya madeni mengi.
Those who owe you come
Wale wanakudai wanakuja asubuhi na jioni.
in the morning, in the evening. Some of the debts your wife doesn't know.
Madeni mengine mke wako hata hayajui, mume wako hajui habari ya madeni, lakini hao wadeni wanakuja,
Some of the debts your husband doesn't know. But they come. Maybe at the workplace,
labda hata kule kazini kwako.
disciplinary meetings are being carried
Vikao vya nidhamu vinaitwa kila siku.
for you only.
Yani ni kwa ajili yako tu.
Now life is bitter.
Maisha imekuwa machungu.
Remember you are redeemed.
Kumbuka umekombolewa.
Remember you are redeemed.
Kumbuka umekombolewa.
The Bible says here,
Biblia hapa inasema,
but as they sailed, he fell asleep. And there came down a storm of wind on the lake, and they were filled with water and were in jeopardy. When things happen, there are a time you will be in jeopardy.
mambo yakitokea, kuna wakati unakuwa katika hatari.
You are in jeopardy.
Unakuwa katika hatari.
Unaanza kuwa na wasiwasi na unakosa imani ya maisha yako mwenyewe.
You be in jeopardy.
Upo katika wasiwasi, upo katika mashaka.
You are in great jeopardy. You are in great jeopardy.
Hivi nitaweza mwaka huu kumaliza?
Will I finish this year?
Hivi ninaeleweka na wakwe zangu?
Do my in-laws understand me?
Hivi ninaeleweka na wanangu?
Do my children understand me?
Hivi ninaeleweka huko kanisani?
What they understand me?
Nafikiri niache kwenda.
Let me stop going to church.
Hivi huko kazini vipi?
It worked.
Nafikiri niandike 24 hours resignation.
Let me 24 hours.
Hivi huyu mme wangu namwelewa kweli au nitafute talaka?
Do I understand my husband? Oh, I seek for divorce.
You are in jeopardy because there is a storm.
Upo katika wasiwasi, maana kuna dhoruba.
And let me tell you, storms shall come.
Ngoja tu nikwambie, dhoruba ndio zitakuja.
They will come.
Dhoruba zitakuja kwa upepo utainuka na utavuma maisha yako.
Winds will arise and they will blow your life. Winds will come.
Upepo utakuja, mafuriko yatakuja.
Floods will come. The Bible says they will come.
Biblia inasema litakuja.
We are not promised an easy life,
Hatujaahidiwa maisha marahisi, lakini waliokombolewa wanainuka juu ya hizo hali, wameshinda vyote.
but the redeemed arise above those situations. They have overcome them all. Don't forget you are redeemed.
Usisahau umekombolewa.
Don't be in jeopardy.
Usiwe na wasiwasi.
Remember when Jesus in this story, he was made to awake.
Wewe kumbuka, Yesu kwenye hadithi hii aliamshwa, akainuka, akamwambia upepo utulie,
He stood and told the wind, stop, and And told the sea, "Be muzzled."
Akaiambia maji yafumbe kinywa, na pakawa na amani.
And there was peace. After that, Jesus told his disciples, "Why didn't you believe?
Baada ya hapo Yesu akawaambia wanafunzi wake, kwa nini hamkuamini?
Why are you lacking faith?"
Kwa nini mna imani haba?
So when those winds come, when those floods come, when those things come, when those testings, temptations, difficult things arise, remember you are the redeemed.
Kwa hizi pepo zikija, mafuriko haya yakija, hayo mambo yanapokuja, majaribu, majaribu, mambo magumu yanapoinuka, kumbuka umekombolewa.
Stand on faith and command peace.
Simama na imani na uamuru ya amani.
Make what you desire in your life.
Kwa hiyo nataka yawe katika maisha yako.
Change circumstance and the situation.
Badilisha mazingira na hali.
Maisha ya waliookoka sio ya kulialia, sio ya kubebwa na hali.
The life of the born again. I want to weep. I want to be taken by circumstance.
Utasimama kwa imani, kwa maana unajua umekombolewa.
You stand by faith. You know you are redeemed.
Wewe unajua umekombolewa.
You know you are redeemed.
Askofu aliyekuhubiri hayupo, yule mpendwa anayekutia moyo hayupo, yule mpendwa mnayeomba naye hayupo.
Bishop is not there. Beloved is not there. You pray with is not there.
Wewe uko mwenyewe.
There alone.
Mambo yametokea, usisahau umekombolewa.
Things have happened. Don't forget you're redeemed.
You are redeemed.
Umekombolewa.
And let the redeemed say so.
Waliokombolewa na waseme, nimekombolewa.
I am redeemed. Ukisoma hiyo
When you read that,
Zaburi iliyo na hayo maneno, kuna mambo mengi sana yaliwatokea, lakini waliambiwa waseme nimekombolewa.
Psalms in that word, many things happened. They were told to say, I am redeemed.
Kwa hiyo yanapotokea mambo, wewe unasimama unasema nimekombolewa, unasema nimekombolewa, mimi nimekombolewa, mimi nimekombolewa.
When they happen, you stand. Say, I am redeemed. I am redeemed. Oh, I am redeemed. I am redeemed.
Na kwa sababu nimekombolewa, iko imani ndani mwako, ina nguvu zaidi ya upepo, ina nguvu zaidi ya udhoruba, ina nguvu zaidi ya hayo mafuriko, inayo nguvu, itashinda.
Because I'm redeemed, there is faith in you. It has power than the wind, power than storm, power than the flood. Has power to overcome.
Mwisho wa siku utakuwa umeshinda.
At the end of the day, you will have overcome.
Wanafunzi wakaamka
The disciples awake.
wakamwambia Yesu, kumbe hatukuwa tunakujua.
And they told Jesus, we did not know you.
Na wao wenyewe wakasemezana, huyu ni mtu wa namna gani?
They spoke to one another. What manner of a man is this?
Huyu mtu ni mtu wa namna gani?
What manner of a man is this?
Hata upepo na bahari vinamtii.
Even the wind and the sea, they obey him.
Sikia, hata kifo, hata mapepo, hata shetani mwenyewe anakutii.
Listen, even death, even demons, Satan himself, he obeys you.
Maana ulivyookoka, ambao huo ndio ukombozi, uliungwa kuwa roho moja na Yesu.
When you're born again, that's a redemption. Join together with Jesus.
Wewe ni roho moja na Yesu, wewe ni mwili moja na mpenzi wako, lakini roho yako ni mmoja na Yesu.
You are one spirit with Jesus. One body with your lover. Your spirit is one with Jesus.
Shetani anavyokuangalia hakuoni kwamba ni Mkikuyu wa kawaida.
When he looks upon you, Satan, he doesn't see you a normal Kikuyu.
Shetani anavyokuangalia hakuoni kwamba ni Msukuma wa kawaida.
He looks at you. He says, no, Masukuma.
Shetani anavyokuangalia sio mwanamke yule watu wanayemsema.
He looks at you. Not the woman that people talk about.
Wewe ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu mwenye mamlaka juu ya bahari, mwenye mamlaka juu ya upepo, mwenye mamlaka juu ya shetani, mwenye mamlaka juu ya mapepo, mwenye mamlaka juu ya majini, mwenye mamlaka juu ya dhambi yenyewe, mwenye mamlaka juu ya magonjwa, mwenye mamlaka.
You are a child of God. You are a son of God. The authority upon the sea, upon the wind, upon Satan, upon demons, upon the unclean spirit, upon sin itself, also upon disease, in authority.
Hata kama kulikuwa na kundi la malaika waletao mabaya, walikuwa wameruhusiwa wafuatilie familia yenu.
There's a hope of man having weakness. They were allowed to come to your family.
Madamu umeokoka, wewe umekombolewa, unayo mamlaka juu yao.
As long as you're born again, you are redeemed. Upon them.
Utawaambia, ush, jaribu kunigusa.
You say, keep quiet. Try to touch me.
I'm redeemed.
I am nimekombolewa.
I have power over you.
Nguvu juu yako.
You have no authority over me.
Huna mamlaka juu yako.
Be gone in Jesus' name.
Ondoka katika jina la Yesu.
Mara moja wanafunga mkia, wanafyatuka kwenda.
Once they take that and they flee away.
Umeelewa nilichosema? Yatakuja mambo kazini, nyumbani,
Things will come. At work, at home,
kwenye biashara, Kanisani unakohudumu, kwenye huduma unayofanya, yatakuja mambo.
even your business, In church where you minister, in the ministry, Things will come.
Ila wengi tunasahau, tunadhani kanisa ni sehemu ya kwenda, ni kama circus, Tunakutana na wanadamu.
Many of us tend to forget. You think church, it's like circus. We meet with
Hapa hatukutani wanadamu, Spirits are gathering here.
We don't meet people here. Roho ndo zimekutana hapa.
God, the supreme being,
Mungu aliye Mungu mkuu
represents himself here.
Anajiwakilisha mwenyewe mahali hapa.
And you, the lesser being,
Na wewe uliye mdogo,
to worship him, you come.
kumwabudu yeye, Unakuja.
So when some other people offend you, you just understand there is an enemy against your destiny.
Kwa hiyo watu wengine tu wanapokuwa wanakuudhi, unaelewa kuyupo adui Kinyume na hatima yako.
You stand against them.
Unasimama kinyume nao, Unapambana nao.
You contend. The Apostle Paul is saying, we stand
Mtume Paulo anasema tunasimama
and we contend.
Na tunashindana.
We take the armor of the Lord, knowing that our battle, our war is not in the flesh.
Tunachukua ile silaha tukijua vita vyetu, vita kushindana kwetu Sio juu ya damu na nyama.
Sio yule aliyesema nguo zako kila siku zimepauka.
Oh, your clothes are wearing.
Sio yule anayesema mme wako ovyo ovyo.
Your husband doesn't understand you.
Kuna mtu mmoja aliniambia, yani mme wako aliniambia hivi kwamba kuna mtu kamwambia eti mme wangu angekuwa mme wake angeshamwacha.
Someone told me, Someone told me, If my hubby was his, he would have left him already.
Yani watu wengine sasa inakuhusu nini? Nisiniache mimi na mme wangu.
Leave me with my husband.
Kama mme wangu angekuwa mme wako ungemwacha. Wewe unaye uko wapi? Na aliyekuwa anamwambia hana hata mme.
Don't have an,
Ila asiye na akili unaweza ukasema hey, na mimi ngoja nikamwache.
Let me go and leave my husband.
Nakwambia hivi, kanisani unakuja kukutana na roho, roho mkuu Mungu, na hawa roho ndogo ndogo zimekuja kumwabudu.
In church, you're coming to meet spirit. The spirit being is God. Lesser they came to worship.
Sasa usisahau walipokusanyika wana wa Mungu na shetani alijihudhurisha.
Don't forget. When they met the sons of God, Satan was also in the midst of them.
Kwa hiyo wewe, hata kama huyu alikuwa naimba leo sifa, hapo hapo akasema maneno ya namna hiyo, mwambie rudi nyuma yangu shetani.
Now for you, they were singing praise today. Put a kind of word. I'll go back behind me, Satan.
Usiwe unadhani unapambana na binadamu.
Don't think you are dealing with men.
Vita vyetu sio juu ya damu na nyama.
It's not
Na kesho mtu usimchukie, usiache kumsalimia.
Don't hate somebody tomorrow. Stop to greet.
Alitumika tu na pepo.
Are used by demons.
Wako wanaojiruhusu kutumika na mapepo.
Some allow themselves to be used.
Ah, kesho usiwanunie, sio wao, ni shetani.
Don't just be It's not them. It is Satan himself.
So stand, stand and contend.
Kwa hiyo simama imara. Simama imara na ushindane nao.
Na utawezaje kusimama?
How will you stand?
Because you know that you know I am redeemed.
Ni kwa sababu tu unajua kwamba unajua mimi nimekombolewa.
Haya magonjwa sio stahiki yangu.
These diseases are not my right.
Hii kuumwa umwa kila wiki tunaenda hospitali, tunalazwa, tunafanya nini, sio haki yangu.
This Admitted. It is not my portion.
Haya maneno maneno hapa ndani kwangu anayoongea mme wangu au anaongea mke wangu, siyo sehemu yangu.
These words in my house, my husband is speaking, my wife is speaking. They are not my portion.
Stand and contend.
Simama na ushindane navyo.
Hii biashara yangu toka Jumatatu mpaka Jumapili haijazalisha hata 100,000, wakati ni mtaji wa milioni 6.
Monday to Sunday, this business has not produced 100,000, 6 million capital.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Nimekombolewa.
I am redeemed.
Hauanzi na kusema nina laana.
You don't say I have a curse.
Nabii Winnie, nitabirie.
Hey, Prophet Winnie, Prophet to me.
Na naye kwa kuwa na pepo la utambuzi, sio roho ya unabii, kwa kuwa na pepo la utambuzi anasema hujauza wiki nzima.
Because she has It's not a prophet. It's unclean spirit. You say you have not sold. This whole week I see.
Sasa Bwana anasema
The Lord is saying,
nenda kavichukue vitu vyako vyote uvilete hapa kwangu.
go and bring all your things. Bring them here to me.
Mimi ni nabii wa Bwana aliyenituma kukuondolea hiyo laana.
I am prophet of God. He has sent me to take away that curse.
Bwana anataka uache kabisa biashara ili uanze kuwa mhubiri.
God wants you to forsake this business. Start being a preacher.
Utakuja nitakupaka mafuta.
Come and I'll anoint you.
Nunua mwenyewe chupa ya mafuta.
Buy your own bottle of oil.
Uje nikupake.
Come, let me anoint you.
Kuna watu wameambiwa nenda katoe kila kitu kilicho kwenye account.
You know, some people told, give everything from your account.
Sasa wewe utaishije?
How will you live?
Niliwaambia Mungu anaweza kusema na wewe, lakini asiseme kupitia mtu.
I say God can speak to you. Not through a person.
Asiwe mtu.
Not through a person.
Roho wa Mungu amesema, halafu kaona uthibitisho.
But the Spirit has spoken. You saw a confirmation.
Hapo sawa.
That is okay.
Hivi mnanisikiliza? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wewe usiponiamini, wako wanaoniamini.
If you don't believe others, I'm telling you,
Nakwambia hivi, wewe usifatishe maneno ya manabii.
Don't follow the word of the prophets.
Yakubali kama tayari hiyo sauti iko ndani mwako.
Accept the red voice. It is ready inside you.
Kwa maana kila aliyeokoka ni moja ya mafao ya wokovu, anaye Roho Mtakatifu.
Whoever is born again, the benefit of salvation. You have the Holy Spirit.
Na kwa kuwa unaye Roho Mtakatifu, utaweza
You have the Holy Spirit, you'll be able to do it.
kutembea katika baraka za Bwana.
To walk in the blessings of the Lord.
Ukiwa unaongozwa na Mungu,
If you're led by God,
utaongozwa na Bwana.
you'll be led by the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba usimame.
Kindly arise on your feet.